Kocha bora anapimwa kwenye mambo haya:
Matatu.
mpango wa mchezo timu ikiwa na mpira,
Ndio.
mpango wa mchezo timu isipokuwa na mpira, halafu substitutions anazozifanya zinaenda kuathiri vipi mchezo, kumpa matokeo mazuri.
Ndio. Mm. Ndio.
Hivi vitu vikiwa vya mwendelezo, huyu anakuwa top top coach, kwa sababu obvious hivi vitakupa mafanikio.
Ndio. Ndio. Mm.
Sasa kwenye hizi mechi tatu nimeona mechi ya KMC dakika 45 za kwanza siwezi kuijadili, ilikuwa mechi mbovu ya Yanga kuwahi kucheza kwa msimu huu dakika 45.
Mm. Ndio.
Wangecheza na timu nyingine kubwa kwa performance ile, Yanga angeweza kufungwa hata 4.
Mm.
Lakini KMC walishindwa kucapitalize. Lakini kwa sababu ni kocha mzuri, alirudi dressing room akagundua wachezaji wangu hawana fitness, wengine wazito, wamewahi kuchoka, the likes of Dumbia, akawaingiza kina Andy Boyeli, alienda kufunga goli.
Mm. Mbili.
Alimuingiza Celestin Ecua, alienda kubadilisha mchezo.
Mm.
Lassine Kouma akaenda kubadilisha mchezo. Substitution zake zilimaliza ile mechi chap tu,
Mm.
kutoka kwa 2-2, kutoka kwa 1-0 mpaka kwenda 4-1.
Hakika.
Yaani kutoka kwa kwenye 1-1 kwenda kwenye 4-1.
Mm.
Pale unamsivu kwenye match reading. Match reading ni kuiangalia mechi, unausoma mchezo.
Mm.
Lakini kutafsiri match interpretation kwamba nishasoma hawa jamaa wanapiga pass ndefu, nadhibiti vipi hapo? Wewe unasemaga unachakata sasa.
Mm.
Hapo ndo unafanya interpretation.
Mm.
Alafu ndo unakuja na uamuzi, sasa ngoja nicheze hivi, niwakamate, niwafunge au wasitufunge.
Ndio.
Alifanya na KMC.
Mm.